Tuna tukio leo ambalo ni muhimu kabisa la kukalisha kila mtu kwenye kiti. Amen. Na kwa kuwa niliandaa paragraph za kuzungumzia ile nguvu ya kiti na viti vingine, lakini pia nilitaka kuzungumzia kiti kama sehemu ya mamlaka au wadhifa au nguvu, sema amen, au heshima au tajiri. Kwa kiti tu kile ambacho kinaitwa kiti. Hapa ulipo tu umekalia kiti, ni sehemu tosha kuonyesha mapumziko yako, sema amen. Lakini kuna watu wakikosa kiti kwenye maisha yake huwa maisha yanayumba sana. Kuna kiti cha kiroho, lakini kuna kiti ambacho unaweza ukakalia nyumbani, na kuna kiti ambacho unajua kabisa kwamba ni cha usafiri. Kuna mtu anakalia anapigana kupata kiti kwenye usafiri. Mnakumbuka siku za nyuma usafiri wetu wa kwenda Mbagala, unakuta mama ana miaka 90 lakini anapita dirishani anafukuzia nini? Kiti. Haleluya. Yaani kuna vitu Mungu anajaribu kuvishtaki live live kwa watu wajue, alafu wafuate kile cha kwake, lakini bado watu wamefungwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah. Familia, baba wa familia akikosa kiti, mama akikosa kiti, huo sio mji tena. Bwana asifiwe sana. Lakini unaona pia kwenye maeneo tofauti, aidha taasisi, shirika, makampuni, serikali, mtu anaheshimika kwa ajili ya kiti. Hata unayeona anapigiwa saluti anaheshimika kwa ajili ya nini? Ya kiti. Waliopita majeshini wanafahamu. Haiangalii umri, haiangalii nini, lakini ni kiti gani amekalia. Wewe unaweza ukaona kuna vita vinainuka ofisini na unaanza kutishiwa maisha kuondoka, lakini hujajua kama tatizo haliko kwako, liko kwenye kiti. Askari akiwa kwenye nafasi au wa majeshi ya aina zote, akiwa kwenye kiti anapigiwa saluti. Akitoka kwenye kiti, aidha amestaafu au ameondolewa, apigiwi saluti tena. Utaona mtu ananyosha mikono yake chini tu, anampa heshima ya kawaida kwa kunyosha mikono, lakini saluti apigi tena, kwa sababu saluti kinachopigiwa huwa ni kiti. Bwana asifiwe. Sasa kiroho tunataka leo tuzungumzie ishu ya kiti. Pengine kila mwanadamu aliyezaliwa kuna kiti Mungu ameweka kwenye maisha yake, lakini maisha anayoyaishi anawayawaya, anakimbia huko, anakimbia kule, anakimbia kwa sababu hana kiti. Anatafuta mpaka waganga wa kienyeji. Nimeona mfano kwa Mfalme Sauli. Mungu alimpa kiti akakikalia, akaanza kutoa mamlaka kuonyesha uwezo na nguvu. Lakini kosa alilofanya siku moja akabadilisha aina ya kiti, yani akatoka kwenye kiti cha Mungu akaenda kukalia kiti cha shetani. Sema amen. Sema amen. Anamuuliza, anauliza watu wake, anasema nionyesheni mama ambaye nini ana pepo la nini, anatoka kwenye kile kiti cha Mungu. Sasa hapa ndipo nataka leo tuzungumze na watu. Alafu baada ya somo hili ndipo nitakukalisha kwenye kiti, lakini nitafanya mapinduzi. Sema amina. Nitafanya mapinduzi kulingana na maandalizi ya somo langu. Tutaanza na hatua ya kwanza ambayo ndio itaenda leo. Leo tutaanza na nafasi ya kukalia kiti ambacho kitapindua yale madhaifu yote ambayo yamesimama kwenye maisha yako, kwa sababu kiti ni sehemu ya vita. Alafu awamu ya pili tutarudi kwenye kiti ambacho utakalia kwa ajili ya kumiliki mambo fulani na kuyatawala. Sema amina. Alafu nafasi ya tatu utakaa kwenye kiti kwa ajili sasa ya kuinua utajiri na heshima. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hizi zitakuwa ni wiki tatu ambazo ni za baraka, na dozi hii haitakatwa kwako, kwa sababu ukikalia mara moja leo haitafaa siku nyingine. Ukikalia leo, ukalie na wiki ijayo, ukalie na wiki inayofuata, umalize package ya viti. Ninakuapia kama Mungu aishivyo, maisha yako hayatakuwa ya matukano kama leo. Wacha nimlete mtumishi wa Mungu akupe hai kwa dakika kadhaa, alafu mbikisha mimi nitarudi kuendelea. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Naomba usimame juu wakati namleta ili nije Baadaye nikupambanulie habari ya kiti. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Makofi jamani na vigeregere. Wacha nifunike kwanza ka Biblia kangu, nimpokee mtu mkuu wa Mungu huyu, askofu wangu.
Vigelegele. Weka vigelegele, weka vigelegele na makofi ya juu. Ongeza tu makofi na vigelegele tena kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Yes, yes.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nasema tena jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama kuna mtu anaelewa kiki ambacho Baba amekwisha msingi asubuhi ya leo. Hebu kaa chini kidogo dakika chache niweze kuweka hii foundation kwa sababu ya somo ambalo liko mbele yetu, na kwa sababu mzee huyu ameshanivuruga kichwa, basi na mimi tutavurugana kidogo kwa dakika chache kabla hajaja kutabiri hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Alipokuwa akizungumza kwa habari ya kiti, nikapata tafsiri ya neno kiti ni kitu gani. Jambo la kwanza katika ulimwengu wa roho, kiti kinabeba tafsiri ya kumiliki na kutawala. Manake siku zote mtu asiyekuwa na kiti hawezi kumiliki, hawezi kutawala. Jambo la pili katika ulimwengu wa roho, kiti kinabeba address ya maisha ya mtu. Mahali unapopatikana ndipo wanasema mtu huyu anakaa mahali fulani. Manake mahali unapopatikana ndipo mahali ambapo kiti chako kipo. Na mtu yoyote ambaye katika ulimwengu wa roho ana kiti, manake kwa tafsiri nyepesi ni kwamba anayo hati miliki ya eneo lolote katika utawala ule. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu ambao maisha yao yamekuwa ni kama maisha ya Kaini. Wote tunaelewa ya kwamba maisha ya Kaini hayakuwa na kikao. Maandiko yanatuambia ya kwamba Kaini aliondolewa tu ile hali ya mauti juu yake, lakini pia Kaini akaambiwa ya kwamba hatakuwa na kikao. Manake atakuwa ni mtu asiyekuwa na address, atakuwa ni mtu ambaye anatangatanga, atakuwa ni mtu ambaye hana mahali pa kuweza kupatikana. Maana yake nini? Maana yake ni kusema ya kwamba katika ibada hii patakuwa na neema ambayo si neema ya kawaida, kwa sababu kuna mtu ambaye atakwenda kupata kiti katika ulimwengu wa roho, na kile kiti kitadhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama. Haijalishi nani amechukua kiti chako, lakini ndani ya hizi wiki tatu patakuwa na operation maalum kabisa ambayo mbingu itakwenda kuondoa kila aliyekalia nafasi yako isivyo sawa. Mungu atakwenda kushughulika naye. Kila aliyekalia nafasi ya watoto wako isivyo sawa, Mungu anakwenda kushughulika naye. Wakati mbingu inapindua viti vya waovu, viti vya wenye haki lazima vitasimama. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi ulianza vipi, lakini maandiko yanasema ya kwamba kwa mkono wa nabii Israeli wakavuka. Na jioni na mchana huu na kesho na usiku na wakati wote wa maisha yako, kwa mkono wa nabii wa madhabahu hii Dr. Bishop Joachim Kimanza, Mungu atakwenda kukuketisha katika kiti. Na wakati nabii anakuweka katika kiti, hakuna uganga wala uchawi unaweza kusimama na kukutoa. Nafasi yoyote ambayo Bwana anakuketisha, hakuna ushirikina wa namna yoyote ambao unaweza kukuondoa katika nafasi hiyo. Lakini ningepata kiti kimoja mahali hapa niweze kuweka msingi huu wa nabii, kisha baba atakuja aendelee baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaelewa nguvu ya kiti, wanaopigana na nafasi. Michael, ningepata kiti cha plastiki, I wish nipate kiti cha plastiki, maana sitaki nipate uharibifu hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Bwana anakuweka kwenye nafasi yako, maanake panakuwa pana wingu la utukufu ambalo linakuwa limekava pamoja na wewe. Wakati Bwana anakuketisha mahali, mishale yote ambayo adui ataelekeza kwako haitaweza kufanikiwa, kwa sababu kiti ambacho Bwana amekuketisha Na ulinzi wa kila namna ambayo unahitajika kwenye maisha yako. Wakati Bwana anakuweka kwenye kiti, Mungu atapigana kwa siri vita unazozijua na vita usizozijua, kwa sababu amekuketisha. Na kwa nini Mungu anakuleta kwenye kiti? Miaka tuliyoteseka, miaka tuliyoitwa ombaomba, miaka tuliyotukanwa, miaka tuliyopigiwa mifano mibaya, miaka tuliyokataliwa, maana yake imefika kwenye hatua ya mwisho. Sasa Mungu mwenyewe anaamua kutuketisha mahali ambapo tutakwenda kutulia. Hatutakula tena kwa jasho, lakini tutarelax na Bwana atafanya kila linalotakiwa. Na habari njema nilionayo katika ibada hii, kabla ya kuondoka katika hii madhabahu, patakuwa na overturn ya kiti cha adui yako. Hakuna kiti cha adui ambacho kitasimama. I wish ningepata watu wanaonielewa. Nimekuja nitabiri na kutangaza ya kwamba kiti cha adui yako kinakwenda kupinduliwa asubuhi ya leo. Kinakwenda kupinduka asubuhi ya leo. Wakati Bwana anaandaa kiti, patakuwa na kiti kinachopinduka. Wakati Bwana anaandaa kiti, patakuwa na mtaa unaokuwa na msiba. Wakati Bwana anaandaa kiti, patakuwa na ushuhuda kwenye maisha yako. Nimekuja nieleze ya kwamba muda wa kulia machozi umekwisha, kwa kuwa viti vya watesi wako vinakwenda kupinduka by fire by force. Chochote ambacho adui alikichukua, tumekuja kupindua by fire by force. Chochote ambacho adui alikalia, sijui kama unaelewa, patakuwa na mabadiliko mchana wa leo, patakuwa na wimbo mpya mchana wa leo, patakuwa na ushuhuda mchana wa leo, kwa sababu kiti chako kinakwenda kurejeshwa. Mahali pako pa utawala panakwenda kurejeshwa, mahali pa heshima yako panakwenda kurejeshwa, mahali pa kicheko chako panakwenda kurejeshwa. Manake kama ulikuja ukiwa tasa, kwa sababu kiti kinakwenda kupinduka, hapatakuwa na utasa utakaosimama. Kama ulikuja na maumivu, kwa kuwa kiti kinakwenda kupinduka, utaondoka ukiwa na ushuhuda. Kama ulikuja na machozi, kwa kuwa kiti kinakwenda kupinduka, utaondoka na kicheko. Kama ulikuja na maumivu, kwa kuwa kiti kinakwenda kupinduka, hapatakuwa na maumivu katika jina la Yesu. Wimbo wako utabadilika katika jina la Yesu. Ushuhuda wako utabadilika katika jina la Yesu. I wish sadaka hizi zote ziwe kwenye miguu ya Baba. Mimi sistahili hata kimoja, lakini nataka tu nizungumze. Patakuwa na kazi kidogo ya kufanya ili kuweza kupata nafasi yako. Mtu mmoja jitikise namna hii, jitikise namna hii, alafu mwambie jirani yako ninajiandaa. Mwambie mtu wa pili ninajiandaa. Haijalishi ulisikia nini kuhusu mimi, lakini ninajiandaa. Ninakielekea kiti changu, ninaielekea nafasi yangu, ninaielekea hatima yangu. Wakati ambapo Daudi ayuko machungani, watu wote wamekwisha msahau, hakuna aliyekuwa na waza kwa habari ya Daudi. Ndugu zake wote walimdharau, walimweka mahali pa watu ambao hawathaminiki. Wakati Nabii Samueli amekwenda kwenye nyumba ya Yese, akaita watoto wa Yese wote ya kwamba waje mbele za Bwana, kwa kuwa katika nyumba ya Yese kuna mtoto ambaye Bwana amemkusudia mambo makubwa. Yese akachukua watoto ambao alipoangalia kwa mwonekano alijua ndio watakaopata kibali mbele za Bwana. Alipoangalia watoto wazuri waliokuwa nao, alijua miongoni mwao atapata watoto ambao Bwana atajitwalia. Unaweza ukaona huyu baba Yese, mtu anayekulindia mifugo yako, mtu anayepigana kulinda utajiri wako, wakati wa fursa umetokea, baba akamsahau. Mtu anayemsaidia kulinda wanyama wake, baba akamsahau. Ninayo habari njema asubuhi ya leo, ni hata wakati watu wameshakusahau, huo ndio wakati ambao baba yako wa mbinguni anakwenda kuyakumbuka maisha yako. Ni hata wakati ambapo wamekutoa kwenye orodha ya watu waliotarajiwa, huo ndio wakati ambao mbingu inakuingiza kwa watu waliotarajiwa. Ni hata wakati wamemaliza kuhukumu elimu yako, wamehukumu mahali unakotoka, wamehukumu background.
Background ya wazazi wako wamesema hauna qualification ya kukaa hapo. Huo ndio wakati ambao mbingu inaanza kufanya kazi. Ninayo furaha mchana wa leo, yoyote ambaye dunia ilikuleta mahali pa mwisho, yoyote ambaye maisha yalikuleta mahali pa mwisho, patakuwa na overturn mchana wa leo, patakuwa na hali ya mpinduko mchana wa leo. Sijui kama unaelewa. Patakuwa na hali ya mpinduko mchana wa leo, patakuwa na mabadiliko mchana wa leo. Baba amekwisha weka msingi, ni nani anayeweza kubatilisha? Hakuna kuzimu inayoweza kubatilisha, hakuna makata anayeweza kubatilisha, hakuna uganga unaweza kubatilisha. Piga kelele, sema ni msingi wa dadii. Inua sauti, sema ni msingi wa baba. Hapatakuwa na uchawi. Sema ni msingi wa baba, yaliyochelewa yatawaishwa. Sema ni msingi wa baba, taarifa mbaya itabadilishwa. Sema ni msingi wa baba, yaliyo chini yatakwenda juu. Sema ni msingi wa baba, waliotamkiwa laana watapokea baraka. Sema ni msingi wa baba, kilichokuwa mwisho kitakwenda kuwa mwanzo. Sema ni msingi wa baba, patakuwa na mabadiliko, patakuwa na wimbo kwenye nyumba yako, patakuwa na wimbo kwa watoto wako. Aliyekuwa wa mwisho, mambo yanabadilika, atakuwa ni wa kwanza. Waliokutoa kwa hila kwenye nafasi yako watajuta ni kwa nini walikutoa. Waliokwenda kwa waganga kwa ajili ya nyota yako watajuta ni kwa nini walikwenda kwa waganga. Waliokuwekea mipaka watajuta kwa nini walikuwekea mipaka. Bwana akisema ndiyo, ni nani aseme hapana? Bwana akiinua, ni nani atashusha? Bwana akibariki, ni nani atalaani? Nimekuja kuyainua maisha yako mwanamke, nimekuja kuyainua maisha yako mwanamke. Jesus power. Hatutakufa kabla ya wakati, hatutaondoshwa kabla ya muda uliopangwa. Acha wataje magari na farasi, sisi tutalitaja jina la Bwana. Watakuja kwa njia moja na kwa njia saba, watatawanyika, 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 watatawanyika. Hii ni ahadi ya Bwana aliyekuokoa, ni ahadi ya baba yako aliyekuokoa. Hakuna uganga wala uchawi utakaosimama juu ya Israeli. Sema haleluya, sema haleluya. Bible inaniambia wakati ambapo Daudi yuko machungani, ndugu zake walijua amekwisha sahaulika kwa kuwa baba yake alikwisha msahau. Kuna mambo mengine tutaanza kuandika historia zetu baada ya kila mtu kutusahau. Kuna mambo mengine utaanza kuandika historia yako baada ya kila mtu kukusahau. Ndio maana wakati wamekusahau, usipambane sana wakukumbuke. Endelea kumwangamia Bwana, endelea kumuinamia Jehova, endelea kuomba mbele zake. Wakati watu wamekusahau, unajua kabisa unazo qualification, lakini watu wamekusahau. Unajua kabisa elimu ulionayo inatosha kukuweka kwenye hiyo nafasi, lakini watu wamekusahau. Watu uliobeba na kuwainua wamekusahau. Ninayo habari njema, kwa mafuta ya Baba ninakurudisha kwenye nafasi yako. Kwa mafuta ya nabii unarudi kwenye nafasi yako. Kwa mafuta ya nabii unarudi kwenye wimbo wako. Waliodhania utamaliza na machozi, habari njema ni kwamba hautamaliza kwa machozi. Mbingu inakuangalia. Nafasi yako ni ya thamani sana. Yale waliotamka juu yako hayatafanana na mwisho wako. Walitamka kuisha kwako, watauona mwanzo wako. Kwa neema ya Baba, kwa mafuta ya Baba patakuwa na badiliko. Kwa Mungu wa baba yetu Joakim Kimanza patakuwa na badiliko. Walioambiwa watamaliza kwa msiba, nimekuja na habari njema, hautamaliza na msiba, patakuwa na badiliko. Walioambiwa mwisho utakuwa ni wa mateso, nimekuja na habari njema, hautamaliza na mateso. Wimbo ulioanza nao sio wimbo utakaomaliza nao. Ushuhuda ulioanza nao sio utakaomaliza nao. Nyumba uliyoanza nayo sio utakayomaliza nayo.
Maneno uliyoanza nayo sio utakayomaliza nayo. I wish ningekuwa na watoto wa baba wangenisaidia kupiga kelele. I wish ningekuwa na watoto wa baba wanaotambua kile kinakwenda tendeka. I wish ningekuwa na watoto wa baba wenye macho ya rohoni. Katika zawadi tuliyopewa ni pamoja na huyu baba. Katika neema tunayojivunia ni pamoja na huyu baba. Ninapomtazama ninaona pendo la kimungu ndani yake. Ninapomtazama ninaona neema na heshima juu yake. Wanasaranga, mnayo neema kwa kuwa mko chini ya mkono wa nabii. Huyu ndiye baba, na leo kwa neema ya Kristo atabadili kila kinachotakiwa kubadili. Atabadili kila kinachotakiwa kubadili. Tembea kwa miguu yako, ambia watu watano, patakuwa na wimbo mpya katika ibada hii, patakuwa na wimbo mpya. Haijalishi vile ulivyoanza, lakini ni kwa habari ya vile utakavyomaliza. Haijalishi vile ulivyokusema, ni kwa habari ya vile Bwana anasema kuhusu wewe. Unarudi kwenye kiti chako ambacho ulikipoteza kwa miaka mingi. Unarudi kwenye nafasi yako ambayo ilichukuliwa kwa miaka mingi. Unarudi kwenye nafasi yako, waliokukanyagia chini waanze kujipanga. Unarudi kwenye nafasi yako, waliojua wamekumaliza waanze kujipanga. Unarudi kwenye nafasi yako, waliokuandikia wimbo mbaya waanze kujipanga. Unarudi kwenye kiti chako cha utawala, unarudi kwenye kiti chako cha enzi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Mafuta ya mwisho ya mahali hapa yatakuwa ni makuu kuliko ya kwanza. Ushuhuda wa mwisho wa madhabahu hii utakuwa ni mkubwa kuliko wa kwanza. Wimbo wa mwisho wa mahali hapa hautafanana na ule wa mwanzo. Ambia jirani yako, nipe nafasi. Ambia jirani yako, nipe nafasi. Kuna mahali Bwana ananirejesha. Mwambie mtu wa pili na watatu, nipe nafasi, ninarudi kwenye nafasi yangu. My brother, can I tell you, wakati wote ambao Yese alifikiri ya kwamba wametosha, nabii akathibitisha, miongoni mwa watoto wako hao waliopita hakuna hata mmoja aliyetosha. Akauliza swali, je, hakuna mtu aliyebakia? Ni kama substitution. Tunawekwagwa mwisho. Wale wanaonekana wanajua kucheza ndio wanapangwa kwenye first 11, lakini sisi ambao ni substitution, wakati mambo yamekuwa mabaya, wakati wanasema pengine tujaribu huyu, dakika ile ile wananifurahishaga wale jamaa, anatoka substitution alafu anaingia analamba ule udongo, alafu anakata ishara ya msalaba, alafu anakimbia anakwenda, inapigwa pande, anatuliza, anamtoa kwanza, anatuliza, anamtoa pili, anatuliza, tatu, na anapochomoka focus yake yote ni kwenye goli. Anapokwenda anasababisha ushindi. Ndio unasikia timu pinzani inachanganyikiwa, goli limerudishwa dakika ya 89. Nimekuja nimweleze mtu mmoja ambaye upo kwenye dakika ya 88, dakika moja iliyobakia, dakika moja iliyobakia, mbingu inatosha kufanya. I wish ningepata watu mahali hapa. I wish ningepata watu mahali hapa. Ambia jirani yako, mwezi mmoja uliobakia unatosha kuandika ushuhuda mpya. Wiki moja iliyobakia inatosha kurejesha heshima yako. Siku moja iliyobakia inatosha kubadilisha mambo. Mungu wa Peter Kimanza atabadilisha mambo. Mungu wa baba yetu atabadilisha mambo. Sekunde ya mwisho hahitaji dakika 120. Mungu hahitaji dakika 90. Mungu hahitaji nusu saa ya nyongeza. Jehova anahitaji dakika moja mbele zake. Dakika moja itabadilisha wimbo wako.
Ambia jirani yako, najua unaongelea kuhusu kuchelewa kwangu, lakini hakuna kuchelewa wala kuwahi kwa walio katika Kristo Yesu. Najua unaongea kuhusu upinzani uliokutana nao, lakini upinzani uliokutana nao mbingu itaugeuza kuwa ni daraja la muujiza wako. Nasema mbingu itageuza hiyo hali ya upinzani kuwa ndio chanzo. Wengine ili wapate mwanzo mwema wanahitaji kibali na elimu ya kutosha, lakini wengine ili tupate mwanzo mzuri tulihitaji kwanza kukataliwa, tulihitaji kwanza kutengwa, tulihitaji kwanza kuachwa huko nyikani, tulihitaji kunukia kama mbuzi wanavyonukia, tulihitaji kuonekana ni watu wa mwisho, lakini hawakujua kule kule jangwani walikotuacha tulijifunza kupiga kinanda. Kule kule jangwani walikotuacha tulijifunza kuandika nyimbo. Kule kule jangwani walikotuacha tulijifunza kuandika vitabu. Kule kule jangwani walikotuacha tulijifunza kuwa na mambo mapya. Kuna watu watakuja kwako, watakuwa na ushuhuda wako wa zamani, lakini utawaeleza kwa sasa mambo yamebadilika. Ninaandika vitabu kama nimechanganyikiwa, ninatibu ndoa kama nimechanganyikiwa. Kule jangwani tulikoachwa tulikuwa kwenye darasa la Adonai. Kule jangwani tulikoachwa Bwana alikuwa anatutengeneza. I wish ningekuwa naongea na watoto wa Saranga, ningekuwa na watoto naongea na watoto wa nabii mahali hapa. Geukia jirani yako mwambie, kule nilikoachwa, kule nilikoumizwa, kule nilikokataliwa, haikuwa tu kukataliwa kama kukataliwa, ilikuwa ni namna Bwana alikuwa ananiandaa, ilikuwa ni namna Bwana alikuwa ananiandaa. Ilikuwa inaonekana ni kama ni mwisho, lakini hawakujua ni mwanzo. Ilionekana kama nimeshindwa, hawakujua kwamba ni mwanzo. Pale waliponiacha sipo watakaponikuta. Nabii Samueli alipoingia kwenye nyumba ya Yese, naomba nipate vijana 8 hapa wa kiume. Naomba vijana 8 waje hapa. Naomba vijana 8 wa kiume. Wako wangapi? Ukifika 8 asije yeyote. Wamefika 8? Wako 8? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Namba wa 7. Wewe simama hapo. Simama hapo. Wote kila dakika antena ya Nabii Samueli ilipowatazama haikuona hata mmoja aliyequalify. Ndio baba akaulizwa, je, hakuna mtoto aliyesalia? Kaka mkubwa Elishama akaanza kujisikia vibaya, akaanza kuona hali sio njema, sio wewe. Lakini kaka mkubwa akasema, inakuwa kuaje? Mimi naye stahili niko hapa. Najua katika huduma hii yupo kaka mkubwa anayesema ya kwamba mimi ndiye anayestahili hapa. Mbona huyu jamaa hajani point? Hatuendagi kwa urafiki. Tunaweza kuwa ni mabest friend wa miaka mingi. Linapokuja swala la madhabahu, jifunze kuheshimu protocol. Nyau. So tusiwe maadui kwa sababu mafuta yanakataa. Tuendelee kupeana vya mwilini. So akaambiwa tulia. Akaja mwingine akasema, you can see my body, I'm ready to do anything. Kaambiwa, mwanangu, ukomavu wa rohoni sio ukomavu wa nyama nyama, ni vitu viwili tofauti. Tulia kwanza. So to cut the story short, Nabii Samueli katika Samueli ya kwanza 17 kuanzia 25 mpaka 45, nabii akasema sasa hakuna mtoto aliyebakia. Wakasema yupo, lakini yuko huko anachunga ng'ombe. Nabii akasema afuatwe huyo, na wakati anakwenda Sisi ambao tuko hapa, hakuna hata mmoja atakayeketi kwenye nafasi ya kiti. Hakuna hata mmoja atakayeketi kwenye kiti hapa kabla Daudi hajaingia. Wapendwa kanisa la Bwana, nataka nimwambie mwanamke mmoja, kutangulia sio kufanya mambo makubwa. Usijisifie kutangulia, lakini jiulize umefanya nini kwenye kutangulia. Wakati nabii anasema hatutakaa mpaka huyu jamaa amefika, yule aliyekuwa anangojewa alienda kufuatwa akiwa anafanya kazi ya baba yake. Promotion yoyote itakukuta wakati unaitumikia hii madhabahu. Wale waliotangulia wasikuvunje moyo, endelea kufanya kwa uaminifu. Nafasi yako ipo na saa yako ipo, majira yako yapo, utukufu wako upo. So ni kweli mmetangulia, lakini miongoni mwenu hayupo anahitajika. I wish ningempata Daudi. Haleluya. Wakati ambapo Daudi amefika, wakati ambapo Daudi amefika, oh my God, kuna mtu aliyekuja mahali hapa ni wa mwisho. Ninaongea na mtu aliyekuja hapa una wiki ya pili. Ninaongea na mtu aliyekuja hapa una miezi miwili. Hii ndio madhabahu itakayokutambulisha. Hii ndio madhabahu itakupatia nafasi yako. Hii ndio madhabahu itakayokutetea. Hii ndio madhabahu itakayoinua jina lako. Achilia mbali waliokutangulia, lakini wakati waliokuja nao usivunjike moyo kwa uliowakuta. Mungu ana portion kwa ajili yako. Mungu ana nafasi kwa ajili yako. Alipoingia Daudi, mtoto wa nane wa Yese, oh, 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 Daudi akaanza kumimina. Wakati anamimina, mafuta yakamwagika, akamwodeni. Wakati anamwodeni, ndugu zake wote walikuwa wanatazama. Maana yake Mungu alikuwa anasema, ninampatia Daudi kiti mbele ya macho ya ndugu zake. Wakati wa Bwana ukifika, atakuinua mbele ya macho ya ndugu zako. Waliokuwekea mipaka wakasema hutainuka, atakuinua mbele ya macho yao. Waliosema wewe ni wa kuishia kwenye machunga, mambo yanaenda kubadilika. Utainuka mbele ya watu wasiokupenda, utainuka mbele ya watu waliokukataa, utainuka mbele ya watu walioweka mipaka, utainuka mbele ya wasomi, utainuka mbele ya watu walioonekana wana qualification, lakini neema ya Bwana inakuleta kwenye nafasi yako. Neema ya Bwana inakuleta kwenye kiti chako. Neema ya Bwana inakukalisha mahali unapostahili. Kuna mahali tumeketishwa na Bwana, si kwa sababu tulikuwa tunafaa sana, lakini neema ya Bwana imetuweka hapo. Kuna majina tumepewa kwenye huu mji, si kwamba tulikuwa tuna nguvu sana, lakini neema ya Bwana imetuweka. Neema ya Bwana kwa kadiri ya kibali kilicho juu ya baba yako, ninatamka kibali hicho kikawe juu yako. Kwa kadiri ya mafuta ya baba yetu Joakim, ninatamka mafuta yakawe juu yako. Kwa kadiri ya utukufu wa mahali hapa, natamka utukufu kwa watoto wako, natamka utukufu kwa huduma yako, ninakutamkia utukufu. Neno la mwisho, baada ya Daudi kuketishwa kwenye kiti, hakubakia anajibusti kwa nafasi hiyo. Ni ushamba sana kujivunia mafuta uliopakwa ya utumishi wakati huleti mabadiliko. Ni ushamba sana kubakia na title ambayo haina maajabu yoyote. Mwambie jirani yako, usijisifie cheo, acha kazi ikutangaze. Mwambie usijisifie nafasi ya cheo, acha kazi ikutangaze. To cut story short, Daudi alibaki kwenye nafasi, lakini hakuendelea kubaki kwenye kiti hapa. Alisubiri appointed Alisubiri wakati wa Mungu, na wakati anaongojea wakati wa Bwana, Daudi alirudi kuendelea na kazi ya baba yake. Tunahitaji watu ambao hata Mungu atakapotupa neema ya kuweka kwenye nafasi zao, bado watarudi kufanya kazi ya baba yao. Watafanya kazi ya Dr. Bishop pamoja na nafasi walizowekwa, pamoja na kupakwa mafuta, lakini tutaona wakisafisha viti vya kanisa, wanasubiria wakati wao. Wanapoitwa na Baba watakuwa ni wanyenyekevu na wanamsikiliza Baba. Watakapopewa kazi za kufanya watakuwa ni waaminifu kwenye maeneo waliyowekwa. Wakati unatumika kwa uaminifu kwenye nafasi ya kiti chako, Mungu atakuwa mwaminifu kwenye nafasi ya maisha yako. Wakati unatumika kwa uaminifu kwenye nafasi ambayo Bwana amekuweka, bila kusikiliza maneno yanayokuvunja moyo, mbingu nayo inakuja. Mungu anasimama kwa mwaminifu kwenye maisha yako. Kama Yoshua alisikilizwa na umati wa wana wa Israeli, ni kwa sababu Yoshua alijifunza kumsikiliza Musa. Daudi hakuanza kufanya vita ya kwamba nimeshakuwa mfalme. No, alisubiri wakati ulioamuliwa. Wakati unasubiri muda ulioamuliwa, endelea kuwa mwaminifu hapa, endelea kunyenyekea hapa. Wakati unasubiri wakati wako wa kuinuka, endelea kumpenda baba yako. Ukiombea watu wakapona, endelea kumheshimu baba yako. Ukiombea watu wakasema umefanya vizuri sana, usiinuke kiburi, shuka. Mimi ninayehubiri sio mkuu kuliko baba yenu. Ninapokuwa hapa na submit kwake na naheshimu kazi aliyoifanya. Asiponiambia nisifanye chochote, hapa ni kwake, nitaheshimu. Kanisa limekuwa na wakosa adabu, watu ambao wakiambiwa usifanye kwanza hivi, ngojea, wanasema baba ananionea wivu. Asiinuke shetani yoyote akakudanganya happy, akakwambia baba anakuonea wivu. Angekuonea wivu hayo mafuta asingekupaka. Nawezaje nikakupaka mafuta alafu nikuonee wivu? Na usikubali mtu yoyote akutoe kwenye miguu ya baba yako. Am I talking to somebody? Young brother, njoo hapa. Niko nasikia neema hii brother. Mungu anamketisha huyu mtoto katika wingu la sifa katika taifa la Tanzania. Kama Bwana aishivyo, ninaomba mafuta, kaa hapo. Nasema hivi, katika taifa la Tanzania Mungu anakwenda kumketisha mtoto huyu kati. Nataka mafuta. Baba, Mungu amekupa neema ya kumtengeneza mtoto huyu. Mungu amekupa nafasi ya kumtengeneza mtoto huyu. Wakati Mungu anapoenda kukutumia kwa mataifa, humble yourself, nyenyekea, kwa sababu namna ambavyo utakwenda kuimba, kuna watu watafunguliwa magonjwa mazito. Namna ambavyo utakwenda kuimba, kuna mataifa yatasikia uimbaji wako. Tonation yako haitalingana na mtu yeyote kwa taifa hili. Yes. Na yoyote ambaye atajiungamanisha na neema uliyopewa, maisha hayatakuwa ya kawaida. Ninakuketisha kwenye nafasi hii katika taifa la Tanzania. Ninakuketisha kwenye nafasi hii katika taifa la Tanzania. Simama juu. Weka chini hiyo pesa. Weka chini hiyo pesa. I do prophesy. Ninatabiri kwenye maisha yako. Fedha Kitakuwa si kitu cha kufikiria mara tatu kwako. Utatembea juu ya mafuta ya fedha kwa kadiri ambavyo baba yako amekufungulia mlango huu. Ninatamka taifa lote la Tanzania, popote utakwenda litakukubali, utakubalika. Jambo la muhimu, usiishi maisha ya kawaida, ishi maisha kama kuhani wa Mungu aliye hai. Ninakutenga na maisha na marafiki wa kawaida. Marafiki zako watakuwa ni wapakwa mafuta na Bwana anawaleta kwako, na watakapotokea, mheshimu baba yako, mheshimu baba yako. Wakati ambapo nchi itakwenda kukutambua, usikubali kwenda popote kabla baba yako hajasema nenda. Sauli alikuwa ni mfalme na Daudi alishapakwa mafuta ya kifalme. Wakati ambapo Goliath alitokea, Daudi alikwenda kuomba ruhusa kwa Sauli. Manake Daudi alielewa, nikimuua Goliath bila kibali cha baba, huu ni uasi. Kokote unakokwenda, hata ukifanya jambo kubwa sana, lakini kama hakuna ruhusa ya baba yako nyuma yako, ni uasi mkubwa. Lazima uelewe kanuni na protocol. Tumekuwa na watoto ambao tunapowawekea mafuta wanafikiria kwamba wao ni wakubwa kuliko sisi tuliowekea mafuta. Na unaweza ukakaa kwenye nafasi lakini usiwe na mamlaka na hiyo nafasi. Inawezekana. Ndio maana leo Mungu amemfunulia baba atuweke kwenye nafasi, lakini pia atupatie mamlaka kamili ya hizo nafasi. Piga magoti. Naomba kanga. Naomba kanga. Moyo wa baba yenu ni moyo wangu. Ndio maana nayafanya haya. Naujua moyo wake. Mfunge kanga hapo shingoni. Nyosha mikono kuelekea hapa. Tamka neno, geukia madhabahuni. Tamka neno. Tamka neno. Ninaona ziko nyimbo ambazo utaimba katika roho. Ziko nyimbo ambazo utaimba katika roho. Wanadamu hawataelewa, lakini zitashusha uwepo sio wa kawaida. Ninaona namna ambavyo kuna nyimbo utaimba, damu za watu zitabadilishwa. Yes. Na hivi ninavyosema, ninasikia wimbo ndani yako. Nasikia wimbo ndani yako. Imba katika jina la Yesu. Imba katika jina la Yesu. Imba katika jina la Yesu. Nipe mafuta. Imba katika jina la Yesu. Kinywa chako nimekitakasa, tunzi zako nimezitakasa katika jina la Yesu Kristo. Mataifa yataimba wimbo wako. Mataifa yataimba wimbo wako. Ninakuketisha katika kiti chako, ninakuweka katika nafasi yako. Pokea. Endelea kumshukuru Bwana mahali ulipo. Mungu wa mtume na nabii Joakim, kuna neema anaitembeza. Mungu wa hii madhabahu, kuna neema anaitembeza. Sijui kama kuna watu wanajua nini maana ya kuomba. Inua tu mikono yako juu, endelea kusandalize. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Liko wingu ambalo Bwana analifanya mahali hapa. Liko wingu ambalo Bwana analifanya mahali hapa. Hakuna atakayetazama aibu yako. Mipaka waliokuchorea haitasimama kwa jina la Yesu. Maneno aliyokutamkia hayatafanikiwa kwa jina la Yesu.
Chochote kilichotamkwa kwenye ulimwengu wako wa roho hakitasimama kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kiliwekwa kama mipaka kwako hakitasimama kwa jina la Yesu. Mungu aliyemkumbuka Daudi na kumketisha kwenye nafasi yake, anayakumbuka maisha ya mtu mmoja, anakuweka kwenye nafasi yako. Watoto wako wanawekwa kwenye nafasi yao, biashara yako inawekwa kwenye nafasi yako. Hapatakuwa na kufa kabla ya wakati. Utakufa ukiwa na utimilifu wa miaka. Chochote utakachoanzisha hakitafia njiani. Bwana atakifikisha mwisho. Mungu anakutambulisha kwenye taifa la Tanzania. Kokote unakokwenda, neema ya Bwana itakutambulisha. Haijalishi vita itasimama, lakini neema ya Bwana itakutambulisha. Yes Lord, inua mikono yako, omba. Naomba nipate mafuta haya. Inua mikono yako juu, endelea kuomba. Sijui kama unaona wivu, lakini afadhali ujiunganishe na mafuta haya. Remeshekete, remeshekete, raposekeriamaka, remoshekete, remeshekete.
Stide Joakim. Stide, Stide.
Utakuwa kama Haruni, utakuwa kama Haruni, utakuwa kama Haruni pembeni ya Musa, utakuwa kama Haruni pembeni ya Musa. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Wewe ni Haruni pembeni ya Musa. Take it. Ripo shekete maka, ripo teshekete maka, katika jina la Yesu Kristo. Ile neema ya kitume iliyo juu ya baba yako, ile neema ya kitume na mafuta iliyo juu ya baba yako, ukawe mrithi katika neema hiyo, ukawe mrithi katika neema hiyo. Mungu aliyemvusha baba yako ayakumbuke maisha yako, ayakumbuke maisha yako, ukamiliki fedha kwa ajili ya ufalme wa Baba, ukamiliki utajiri. Rementa haya maka rikonsheria maka. Nimekuja niongee na Daudi mmoja mahali hapa. Wanadamu wasipokutambua usivunjike moyo. Wanadamu wasipotambua mchango wako usivunjike moyo. Yuko Mungu unaye silini, anajua mchango wako, anajua uaminifu wako. Kazi yako isipotambuliwa na wanadamu usivunjike moyo. Usiondoke kwenye nafasi yako, usiondoke kwenye position yako, endelea kufanya kwa uaminifu. Kuna siku isiyo na jina wala saa, na siku hiyo ni leo. Nasema siku hiyo ni leo. By fire, by force, unaketishwa kwenye nafasi yako, unaketishwa kwenye. Tunaweza kuanza na machozi, lakini pia tutamaliza na machozi, na machozi tutakayomaliza nayo hayatakuwa machozi ya maumivu. Yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu aketie mahali pa siri, hashauriani na yoyote, hashauriani na wanadamu, anatenda kwa kadiri ya mapenzi yake. Takuwa ni kina Miriam wa maono haya. Sadaka zako zimefika, moyo wako Bwana na utambua vema. Usiondoke. Hii ndio madhabahu inayoenda kukutambulisha. Usiondoke. Umesikia mengi, usiondoke. Wewe ni mwana wa Mungu Baba. Repeshete rikonseria maka yamanda rikonseria maka rikaina maiten kutamaka. Wewe ni Miriam, wewe ni Miriam, wewe ni Miriam wa hii madhabahu. Simama juu kwa miguu yako na maliza. Ninapoenda kumsogeza Baba, nimalize na mambo mawili ya msingi wakati mnakwenda kuketishwa kwenye nafasi zenu. Nafasi yoyote utakayoketishwa itakuwa na vita. Nafasi yoyote ya utukufu unayoiendea haitakuwa nyepesi. Mungu akupe roho ya kuombea nafasi utakayoenda kuketishwa. Kuna wabaya wengi wanaiangalia nafasi hiyo na wanataka wapindue nafasi yako. Kwa neema na mafuta ya baba yetu Joakim, utakaa kwa amani kwenye hiyo nafasi.
Jambo la mwisho la muhimu sana, nisikilize. Wewe unayeomba jizuie. Daudi alipopakwa mafuta alikuwa na wivu. Haitakuwa na maana utakapopakwa mafuta na usiwe na wivu na maono haya. Wapo watu wanaokuja kutupasulia huduma kila wakati inaposhuti, wanakuja wanataka kupasua huduma. Uwe na wivu kwa ajili ya madhabahu hii, uwe na wivu kwa ajili ya maono haya, ukapigane kiume kwa ajili ya heshima ya madhabahu ya Mungu wa baba yako. Daudi hakwenda vitani kama mwanajeshi, alikwenda vitani kuwajulia hali ndugu zake na kisha achukue taarifa ampelekee baba yake ili amweleze vile wanavyoendelea. Lakini Mungu akafanya substitution. Aliyeenda akachukue taarifa akabakia mstari wa mbele, na kuna watu akachukua taarifa kwa niaba yake wakapeleka kwa baba yake. Kuna mtu ulikuja hapa kwa ajili ya kuchukua taarifa, patakuwa na neema ya kutembelewa isiyokuwa ya kawaida. Kuna watu watachukua taarifa zako na kupeleka kule ulitoka na kusema amefunguliwa. Daudi akasema, huyo anayetukana majeshi ya Mungu aliye hai ni nani? Maana yake alikuwa na wivu. Muda tuliotumika, tungepata watoto wenye wivu, tusingekuwa na makanisa haya tulionayo sasa. Vipawa tulivyoinua kwenye hizi madhabahu, ajali ambazo Mungu alitutumia kuzinusuru kwenye familia hizi, laiti wangekuwa na macho, usingetembea na haya magari, ungekuwa kuna magari ya heshima zaidi unatembelea. Laiti mngetambua namna ambavyo tuna sacrifice kwenye maisha yenu, msingetuacha tuteseke. Nilisemalo ni hili: kanisa limekosa watu wenye wivu kwa ajili ya kazi ya Mungu wao. Daudi aliposikia jina la Mungu wake linatukanwa na Goliath, akasema huyu ni nani? Akawa tayari kuriski maisha yake, akakabiliana na mtu anayetukana jina la Mungu wa Israeli. Ni nani mwenye moyo wa Daudi ambaye sana wakati ambapo atakaposikia jina na heshima ya madhabahu anayotumika inatukanwa, atasimama na kuielezea vyema. Tumekuwa na watoto ambao wanaungana na watu wanaotutukana, alafu wanasema ni watoto wetu, lakini hawako tayari kutetea maono haya, hawana wivu. Utakapowekwa kwenye nafasi yako, ninakuombea ukawe na wivu, ninakuombea ukawe na wivu. Hakuna aliyewekwa kwenye nafasi na kisha asiwe na wivu. Watakapokuja watu kuelezea udhaifu wa baba yako, waambie sicho ninachojua kwa habari ya baba yangu. Ninachojua aliniombea na sasa nimefunguka, ninasonga mbele. Kwa nini hamtuhurumii? Kwa nini mnashirikiana na watu wanaotupiga? Kwa nini hamui na huruma na sisi? Kama hamtuamini, kwa nini mnakubali mafuta tunayoyapaka juu yenu? Kwa nini mnakubali baraka tunazotamka juu yenu? Tusipimane. Mafuta usiyoyaheshimu hayawezi kukuhudumia. Yanaanzia kichwani pa Haruni hadi kwenye ndevu na mpaka kwenye upindo. Tukilingana, mafuta hayawezi kutembea. Tukikubali huyu ni baba na sisi ni wana, mafuta yatatembea. Unapowekwa kwenye nafasi yako, jiulize swali la mwisho la muhimu: ni mabadiliko gani utakayoenda kuyasababisha?
My brother, unisamehe kwa muda niliotumia, lakini naheshimu madhabahu hii na neema inayofanya kazi juu yako. Huyu baba alikuwa ni wa kuparalyze maisha. Basi tupime neema alionayo kwa Mungu wake na tukubali kujiatachi na mafuta yaliyokuwa juu yake. Hakuwa anaigiza. Mimi niliwasiliana na madaktari wake na wakaniambia Bishop ana kesi ambayo ni very serious, anahitaji maombi na neema ya Mungu ihusike. Kwenye kesi ambayo watu wanalala maisha miaka 4 5, yeye ametumia miezi 2 3. Ndio huyu yuko hapa. Huu ni muujiza unaoishi. Tulikuja hapa mjini hatuna kitu chochote. Tulikuja hapa mjini, Bwana akakuneemesha kwa neema ya fedha. Utadhamini makongamano katika huduma hii, utawaleta watu kutoka nje kwa fedha yako. Miaka 25 iliyokuja, huyo anayehubiri mbele yako alikuja mjini na fuso kwa sababu hakuwa na fedha. Lakini nilitambua nafasi ya kusimama katika zamu yangu. Ukitumika kwa uaminifu katika posti ile ile, mbingu itatuma mjumbe atakayekufuata wakati wako ukifika. Acha kazi kufungulia milango, sio maneno. Watu waliojaribu kutuharibia nafasi zetu kwa maneno, hata wao walipokaa pale hawakutosha. Wanaokushambulia hawatoshi kwenye hiyo nafasi. Mwambie jirani yako, mwambie ni swala la muda. Mwambie ni swala la muda. Heshima itarudi mahali pake. My brother, I'm ready to surrender this glory.
Makofi, ongeza makofi tafadhali. Ongeza tena makofi tafadhali. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu naomba uchukue kiti cha muujiza uketi hapo nikupe mambo fulani fulani. Bwana asifiwe sana. Huyu ndo mhubiri ninayemuelewa mimi nchi hii. Ondoa urafiki, ondoa kukua pamoja, ondoa kila namna. Nafikiri familia yangu inaelewa. Tulikutana tukiwa wote tuko duniani hatujamjua Yesu. Tumesota pamoja, tukapotezana, tumekuja kukutana baada ya miaka 15, 20, kila mmoja ni askofu wa makanisa yake. Tukawa tunashangaana tu, kila mtu anamshangaa mwenzake. Haleluya. Lakini kuna kitu kimeingia kwako. Kwenye mwanzo wa leo kuna kitu kimeingia kwako. Kuna jambo Mungu amesema na wewe kupitia sauti hiyo. Na ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Naamini ibada hii ya leo ni ibada yako. Amen. Lakini sio hilo tu, kuna eneo Mungu anakupeleka. By power, by force, utafika mahali ambapo Mungu anataka uketi. Sijafunua Biblia na sitafunua kwa sababu vile alivyosema naamini ndivyo itakavyotokea. Lakini lazima mimi nikukalishe kwenye kiti. Hatua ya kwanza, Mungu ashughulike na maisha yako, aondoe aibu na dharau, vifungo na vita vinavyosimama kinyume na mapenzi yake. Alafu tutakalia kiti awamu ya pili. Jumapili ijayo tutakuwa tunatawala kushika zile mamlaka kiroho, na nitakupaka mafuta kwa ajili ya kwenda kumiliki na kutawala. Sema haleluya. Sema tena haleluya.
Hebu mama njoo. Bishop hapa Magdalena anafahamu. Tunaanza kuandaa huduma hii. Tulikuwa mimi na familia, watoto wangu mnaofahamu, lakini pia aliyeongezeka wa kwanza tunatengeneza katiba ya kwanza ni huyu Ezekiel Mwankenja. Yaani ukiondoa mimi na mke wangu na familia, wa pili ni yeye katika kuandaa huduma mwaka 2007. Bwana asifiwe. Na tumeshikamana hivyo mpaka leo hii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo moyo wangu ni moyo wake, moyo wake ni moyo wetu. Sema haleluya. Mungu akupe rafiki ambaye hatakupoteza kwenye mipango ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na siwezi kusema mengi kwa sababu mengi amesema. Nataka tu nieleze vitu baadhi ambavyo najua iwe jua iwe usiku wa manane, Mungu atavithibitisha kuvifanya kwako. Cha kwanza, ukishakaa kwenye kiti utapewa kuishi mpaka uzee mwema, kwa sababu hakuna aliyekaa kwenye kiti cha Mungu cha enzi amemuweka akafa kabla ya wakati. Bwana asifiwe. Lakini cha pili, utamiliki vitu ambavyo hujawahi kuwaza kama una uwezo wa kuvipata. Na cha tatu, utalinda heshima na watu wengine watabarikiwa kupitia pesa zako. Kama kuna uchawi unamuinuaga mtu, sasa huu ni uchawi wa kimungu live. Utakutoa hapo ulipo kuketi mahali pengine. Biblia inasema, naomba urudi tu mama. Biblia inasema hivi, Sauli akiwa ameelemewa vita, ameshindwa na yule Mfilisti aliyekuwa analitukana jeshi la Bwana. Sauli alikuwa amejifungia ndani. Jeshi lilikuwa uwanjani kama gadi. Lakini Daudi aliyekuwa amekwisha pakwa mafuta, amekwisha pewa kiti cha miliki kwa miaka ijayo, ndo aliyekwenda kuondoa aibu ya Sauli. Sijui mnanielewa ninachosema. Hebu tafakari hii, tutakutana nayo Jumapili. Wakati Sauli anaona Daudi ni kijana mdogo, yeye aliyeshindwa anataka amvike silaha, yeye aliyeshindwa anataka ampe koti nzuri au vazi lile la kuzuia risasi, na ampe pia mashine gani za kutumia. Kijana alivyovaa vile vitu vilikataa mwilini. Kwa nini? Polini Mungu alishamtoa akampaka mafuta kupitia Samueli. Kuna kitu Mungu ataenda kukifanya kwako, wengine kwa namna yoyote hawatafanya kingine cha ziada. Kile kitakachofanyika hapa, hicho ndicho kitakachoongoza maisha yako mpaka mwisho. Mungu anamwambia Daudi, nimekupa kiti changu cha enzi milele. Na wakati Daudi, Sauli anataka kumwongezea cheo, Daudi akakumbuka kwamba kuna cheo alishapewa na Mungu, kwa hiyo hiki cha mwanadamu hakimstahili. Ndio maana alivyoanza kugundua anavikwa cheo, Daudi akakataa kile cheo cha Sauli, akasema mimi nitaenda na cheo changu nilichopewa na Jehova. Utatembea na kile cheo utakachopewa na Mungu na sio cha wanadamu. Inua mikono, sema ninapokea sasa. Sema tena ninapokea nafasi ambayo haijawahi tokea. Alafu inuka, geukia kiti chako, shika hicho kiti kwa mikono yako miwili, sema e Yesu, hii ndiyo nafasi yangu, sitanyang'anywa na mwanadamu. Ikiwa ni maisha, ikiwa ni uchumi, ikiwa ni ajira, ikiwa ni kazi, ikiwa ni biashara, ninatamani utembee na mimi. Hakuna mkono wa mwanadamu utakaoniondolea kitu hiki utakachonipatia kwenye uchumi. Sema amen. Geuka. Nataka Mungu afanye kitu kwako, hautasahau maisha yako. Bwana asifiwe. Kaa kidogo. Kuna watu wengi wako nje ya viti. Ukisoma Biblia mahali fulani inaongelea binti aliyeondolewa kwenye kiti Alipata kiti akaitwa Malikia akiwa nyumbani kwao, lakini Mungu akamwendea akamwambia, kiti hiki ulichopewa si chako. Wanadamu wameona uzuri, wameona sura, wameona shepu. Kwa hiyo kiti hiki wamekupa kwa sababu ya vitu vinavyoonekana. Mimi nakunyang'anya hiki kiti, nitampa mtu atakayependeza moyo wangu. Mungu atakuketisha hapa leo kwa kuwa umetumia gharama na nauli kuja kupendeza moyo wake, na maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Bila kupoteza muda, nataka tufanye sasa, tuandae kiti. Naomba kile kiti ambacho wanakalia mimi na ile neema ambayo Mungu ameweka juu yangu, kwa atakayekalia kiti hiki Mungu akamheshimishe iwe zaidi ya vile nilivyo mimi. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Bwana asifiwe. Naomba nyosha mikono kwenye kiti. Kuna kiti cha enzi na kuna kiti cha utajiri wa mwanadamu, kuna kiti cha heshima, kuna kiti cha uponyaji. Kama una pressure, una kansa, una HIV, una magonjwa UTI yanajirudia kila mara, una tezi dume, kuna kitu hatarishi ambacho kinaashiria kuondoa maisha yako kabla ya wakati, tunakufuta. Utakapokaa kwenye kiti hiki, hilo tatizo litapotea kupitia mikono ya waombao hawa. Sema haleluya. Ulivyonyosha mkono, wacha tuanze kuomba pamoja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tuna connect ufalme wako na kiti cha enzi kupitia nafasi hii ya kibinadamu. Kila atakayekalia kiti hiki, maisha yake yakabadilike, afya yake ikawa imara, madhaifu na magonjwa yakawe mbali na maisha yake kama kaskazini na kusini. Kuanzia sasa milango ya fedha ikafunguke, na kila uchawi, kila hila, mizimu, roho zozote zilizokwenda kinyume, atakapokalia kiti hiki zikapinduliwe, zibaki chini, alafu yeye aendelee kuwa salama. Na atakaporudi kukalia kiti kwa mara ya pili, akapata utawala wa kumiliki viwanja, amiliki vitu vya thamani, majumba ya kifahari, amiliki kila jambo lililo jema katika jina la Yesu Kristo. Na atakaporudi mara ya tatu, utajiri na heshima vikaanze kuonekana kwenye maisha yake yeye na kizazi chake katika jina la Yesu Kristo. Wote waliofilisika kwenye biashara kuanzia sasa hawatafilisika tena, na mali zao zitaanza upya na kupanda kuwa viwango vingine vya kimataifa. Ulivyombariki Daudi mpaka Sulemani, hata kwao itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Kila atakayekalia kiti atabarikiwa yeye mpaka uzao wa tumbo lake au kiuno chake katika jina la Yesu. Watu wote sema amen. Sema amen. Hili ni tendo la kiroho, sema amina. Na tendo hili unatakiwa umaanishe, sio kitu cha mzaha. Tumesema utakuja awamu tatu. Mtu mmoja aliniuliza, tulikuwa na mama, akasema nimeota ndoto nabii, naomba unipambanulie ndoto hii, na ni mtumishi, ni mchungaji. Akasema nimeota ndoto saa 9 usiku kwamba tangu nilipokuja pale kanisani kwako nikakushirikisha magumu ninayoyapitia, ukaniombea, ukanifanyia deliverance na watumishi wako, nikaondoka, nikarudi mara ya pili na mara ya tatu. Anasema ile mara ya nne niliota namba 1 imesimama mbele yangu kwenye uso wangu. Alafu anasema siku ya pili nikaota namba 3 imesimama kwenye uso wangu. Siku ya tatu nikaota namba 7 imesimama kwenye uso wangu. Anasema imenisumbua, ndio nimeona nikupigie simu unipe tafsiri. Nikamwambia namba 1 ni kuinuka kutoka chini kwenda juu. Lakini nikamwambia namba 3 ni namba ya ushindi, kwamba umeshinda kila aina ya vita iliyosimama mbele yako. Namba 7 ni kwamba umetimilika, maisha yako yote sasa yametimia. Hautalia machozi tena ya uchungu, Mungu amekuheshimisha. Nasema hata kwako zitakuja ndoto za kinabii, wala sio nabii atazungumza, bali ni ulimwengu wa roho unaokuheshimu utakaosema. Sema amen. Tunapindua kila taarifa kuanzia leo zilizo kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Tunapindua kila taarifa zilizo kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Tunapindua kila taarifa zilizo kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Tunapindua kila taarifa zilizo kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Tunapindua kila taarifa kuanzia leo zilizo kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Tunapindua kila taarifa zilizo kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Tunapindua kila taarifa zilizo kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Please, naomba tushike pale maombi, ule wimbo wa maombi. Tunapindua kila taarifa zilizo kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Tunapindua kila taarifa zilizoharibu maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Tunapindua kila taarifa zilizo kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Tunapindua kila taarifa zilizo kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Tunapindua kila taarifa zilizosimama kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Hili jambo ni serious, njoo unajiconnect usije kimzaha, kwa sababu kuna kitu utagundua baadaye. Tunapindua kila taarifa zilizo kinyume kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Tunapindua kila taarifa zilizo kinyume kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Tunapindua kila taarifa zilizo kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Tunapindua kila taarifa zilizo kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Tunapindua kila taarifa kwa zilizo kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Zilizo kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Tunapindua kila taarifa zilizo kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo.